Nashukuru huduma ya Muhimbili, nashukuru madaktari wa Muhimbili, nashukuru uongozi wote kuanzia ngazi za juu, kuanzia waziri wa afya, makatibu na madaktari wote. Nashukuru kwa huduma, kwa sababu mwanangu alifanyiwa huduma ya operation ya ini. Huduma hiyo imeenda vizuri. Mwenyezi Mungu ndiye aliingilia kati na akiongoza madaktari, na madaktari katika uwezo wa Mwenyezi Mungu aliokuwa akiwaongoza. Mwanangu alipasuliwa vizuri na kidonda kiliendelea toka yuko odini vizuri. Alilazwa tarehe 12 mwezi huu wa tisa, na akapasuliwa tarehe 14 ya mwezi wa tisa. Kwa kweli hata madaktari walikuwa wanatuambia kuwa akitoka fyeta anaweza akaenda ICU, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyoongoza, alivyotoka fyeta akwende ICU, wakamfikisha odini moja kwa moja na mshono uliendelea vizuri, na leo tumekuja kliniki pia, lakini mshono unaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru madaktari, nawapongeza madaktari kwa kazi yao, lakini Mungu anavyowatumia. Nashukuru sana katika huduma. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Zamani ilikuwa ni kwenda India. Mimi kama mimi ningeenda wapi? Ningeenda na uwezo gani? Sina kitu chochote. Lakini nashukuru huduma iliyofanyika kwa mwanangu, nashukuru sana.
Niko nimekuja kliniki na mama yangu mzazi anaitwa Julia. Nimshukuru Mungu mno kwa ajili ya Muhimbili. Kibinafsi kutoka moyoni. Hali ya mguu wa mama ilikuwa kidogo, si tulifikiri ungekatwa wote mguu mzima kama unavyoiona hapa. Wakati tunakuja tulikuwa tushapoteza matumaini kwa sababu mguu ulikuwa unavuja sana damu. Nikahisi labda ni mishipa ya damu inamwaga damu. Tulipoanza tulianzia Mloganzila, tukaja Mwananyamala, wakatulifaa hapa, tukafikia ICU kule, emergency kule. Wakatupokea vizuri, tukaanza process ya kuona madaktari, akafanyiwa vipimo kule maabara kuu kule kuchunguza ni aina gani ya kansa. Nafikiri wakapata majibu, tukaja huku kliniki Dr. Stanley na Dr. Swalo, wengine nimewasahau. Tulipita kwa madaktari kadhaa, baadaye wakaja kwenye ile meja ya kukaa pamoja, wakapanga operation ya mama mzazi kukata hiki kieneo kuondoa. Tulitegemea vidole vyote vingeisha, lakini Mungu alichosaidia vilitoka vidole viwili na mguu unaendelea vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu mno kwa kazi kubwa inayofanyika hapa. Kikubwa tuendelea kuwaombea, na zaidi sana usafi ambao ninauona kwa kweli nzuri. Kianzia kule emergency, yaani utafikiri ni Muhimbili nyingine tuliyoifahamu ya miaka nyuma, sio hii ya sasa. Kwa hiyo nawapongeza sana, Mungu awatie nguvu kwa akili zenu wa mwezi. Naamini Mungu yuko pamoja nanyi na Mungu awabariki kwa kazi njema inayoendelea. Asanteni sana.
Nimefika jana na jana nimeweza kupata huduma na leo tumekuja kumalizia vipimo vingine. Yaani always huduma za nyuma na za sasa kwa kweli ziko tofauti. Kwa sasa hivi mko vizuri, mpewe maua yenu. Yaani nawapongeza kwa sababu mnatujali na mko vizuri kweli, mnakwenda na muda na mnajali wagonjwa wenu, sio vile zamani ukija mpaka unamuogopa nesi, unatamani ukunjane naye kwa sababu unakuja we mgonjwa alafu bado anakujibu dry. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, majibu ni mazuri, mapokezi ni mazuri. Hongereni sana,